Urafiki na watoto. Watoto wote wapende, waone wako sawa, usiwabague. Sio wako na wazazi wengine wanapewa mtoto mwenye mtonyo ndio anayempenda, mwingine wanamwona kama hawajamzaa wao. Wafanye wao wawe kitu kimoja, wawe ni ndugu, hata kama uliwazaa kwa bahati mbaya kwa mseto, lakini wakusanye sasa wewe, wafanye kwamba ndio walitoka kwenye viuno vyako, ndio walionyonya ziwa lako, wafanye wawe ndugu. Hata kesho na kesho kutwa haupo, hao watoto wataendelea kutunzana, wataendelea kujaliana, wataendelea kulipenda taifa lao. Kama serikali inapenda watu wake. Ndio maana huwa mimi sifiri kuishi nchi za ughaibuni hata kidogo. Nitafanya kazi nje za nchi, lakini nataka kuishi kwetu Tanzania. Kuna msemo mmoja ni wa kipuzi, eti mtu mmoja anasema bora ningekuwa humu Amerika kuliko kuwa Tanzania. Ana akili huyo? Mungu aliyekuleta Tanzania analo kusudi. Kuna mambo matatu huwezi ukajichagulia wewe mwenyewe. Jambo la kuzaliwa ni Mungu ndiye alijua uzaliwe na nani, nyinyi watoto. Jambo la kuzaliwa Mungu ndiye aliamua uzaliwe na nani. Lakini jambo la kuoa na kuolewa Mungu ameshare na mwanadamu kwa 50%. Amekuruhusu uchague unayempenda na anayekupenda. Lakini jambo la kufa Mungu ndiye anajua utafia wapi. Hilo nalo limebaki mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hiyo hata na nyinyi watoto, wapendeni wazazi wenu, waheshimuni wazazi wenu, mtafanikiwa, kwa sababu hata amri 10 za Mungu zinasema ukiwaheshimu baba na mama mtapata heri na miaka mingi wapi? Kwa hiyo mkitaka muishi miaka michache, wadharauni wazazi wenu hao. Na wazazi, niendelee kuwaomba, hakikisheni mnaishi na watoto wenu, wasiishi kwa watu tofauti. Eti bwana, sisi tunakula sana matembele, mpeleke kwa mjomba, atarudi mjamzito. Umerudi lala na shangazi yako, watamlawiti. Dunia imeharibika. Kaa na mtoto wako mwenyewe. Hata kama unakula mchicha, ipo siku Mungu atakupa nyama, kuliko kwenda kumpalika mtoto kwa jirani, kumwekesha kule, alafu anarudi na tabia sio mbaya. Tumejifunza mambo ya utafiti. Watoto wengi waliokimbia kwenye nyumba zao na kulelewa na ndugu au na jamii, wamerudi na tabia mbaya kabisa kuliko hata baba yake. Mpaka unaweza kumuuliza, wewe ni tumbo gani lililokuzaa mambo mengine? Baba mawenzi, mimi nilikuwa na njaa, kala bajeti yote pio. Nani unaweza kupiga mtoto kwa sababu ya hasira? Ukimfundisha mtoto alelewavyo ndivyo afanyeje akuavyo. Haya masharti ni ya msingi sana. Kujua huu ni mpaka wa baba, huu ni mpaka na sisi wazazi tujue ni mpaka wa watoto, huu ni muda wao wacheze, huu ni muda wao walale, huu ni muda wao wapate chakula, huu ni muda wao wavae nguo gani. Kuwe na masharti hata kwenye mavazi. Angalau mavazi sasa hivi yamekuwa ni mamonyoko, watu wanakuwa wanavaa vitovu nje, vimini sketi. Watu watoto wa kiume sasa wananyoa viduku, milegezo. Na wewe baba unashekelea limezaa kidume, ipo siku litakudumula hilo. Wewe itakidume hili jembe langu kweli litakujembua siku moja. Weka maadili kwenye mavazi, status ya mavazi. Kwa sababu hata wako wakija wanaangalia familia yenye maadili, yenye mikakati. Huo ni ufunguo. Wazazi sijawatukana, pia nilikuwa na washauri. Lakini ufunguo wa 9, jiunganishe mwenyewe kwa mtoto. Jiunganishe mwenyewe kwa mtoto. Fanya mambo yatakayokufanya upate connection, yaani umsome mtoto wako, akuone kama rafiki, uwe huru kukuwaza, akukumbuke. Usipomlea vizuri, ipo siku utapiga simu, amemaliza chuo kikuu huyu, nitumie mwanangu hata kaela ka Cyprian. Anaambia mama, imekula kwako. Mama alikuwa ndo amegeuka kuwa farasi, kila siku punda. Hakika ujue utaletewa mkwe kama punda. Tulia wewe, mama yangu, mbona tulikuwa nakula mkongoto kwa baba na anatulia. Tulia. Waonyeshe wewe mama, onyesha upendo kwa baba. Na wewe baba, onyesha upendo kwa nani? Kwa mama. Hawa wanaona. Onyesha upendo kwa mama yao au baba yao. Ukifanya hayo, ni furaha kubwa sana kwa watoto kuona kwamba wazazi wanapendana na kusaminiana. Watoto wanachukia kuona au wakijua kwamba humpendi mama yao au baba yao. Usionyeshe ukali kumfokea na kumpiga mama yao au baba yao mbele yao. Kama kuna kutokuelewana, Kokote, basi ni vema baba na mama wakawa kimya na kusubiri wakati ambao watakuwa wao wenyewe wawili, ndipo wanaweza kugombana na kuambiana ukweli. Lakini katika wakati mahali ambapo watoto wapo, hilo pepo lishindwe kabisa.